Basi itakuwa vyema sana tuzidi kusonga mbele kwenye simulizi yetu, na leo tuko sehemu ya tatu, simulizi yetu ya Muhuni wa Kitaa. Na kukumbusha tu kwamba mtunzi ni Mohamed J na msimulizi wako ni mimi Jerome Robert. Basi ni kukumbushe tu pale tulipoishia. Mara ghafla mlango ukagongwa nje. Nilishtuka, nikachungulia dirishani, aisee, nikamwona yule mrembo Maimuna, kisha pembeni akiwa na mama mtu mzima kibonge Mswahili hivi mwenye muonekano wa kibajuni. Kabla ya kuendelea na simulizi yetu, ni kusihi tu kwamba subscribe channel yako, lakini pia andika comment kadiri unavyoweza ili kuhakikisha kwamba tunafikisha mbali hiki ambacho tumekidhamiria kukupa ladha ya simulizi. Tuendelee. Mimi nikapanic kwanza, nikaanza kujisemea, da, kaja mpaka nyumbani kwetu. Hapa msala huu. Mama yake Maimuna akasikika sauti yake, hodi, wenyewe humu ndani mpo? Mama yangu akaamua kwenda mlangoni kutazama nani anagonga mlango, huku nikimsikia akitamka mama yangu, nakuja, nisubiri. Kwa upande wangu hakuna hapa kukimbia wala kujificha. Mama yangu baada ya kutoka nje akakutana na mama yake Maimuna na binti yake Maimuna. Mama yake Maimuna, assalamu alaikum. Mama yangu, walaikum salam, vipi, kwema? Mama yake Maimuna, sio kwema, mwanao ni mwizi tena muhuni mkubwa. Mama yangu akaanza kutamka kwa kunitetea, mwanangu sio mwizi wala hana nyendo za kihuni. Mama yake Maimuna, ingekuwa sio mwizi kuniibia mwanangu, usingeniona mlangoni kwako. Mama yangu, sawa, acha nimuite aje hapa. Mama yangu alifika nilipo akaanza kuniita mlangoni, Jumbe, we Jumbe. Alipoona kimya kimezidi akaamua kusukuma mlango kwa nguvu zake. Mimi muda tu nilikuwa nisharuka kwenye dirisha. Yani huyu mtoto kweli muhuni, napiga kelele zote hizi kumbe hayupo. Mama yangu alirudi na kuambia mwanangu hayupo, ametoroka. Mama yake Maimuna akaongea kwa hasira muda huo, ametoroka? Kwa hili siwezi kukubali, mwanao mpaka akalale jela. Twende zetu mwanangu. Muda huo kidogo tu watu wameshakuwa wengi kusikiliza. Aisee, uswahilini bana, yani tantarila kidogo tu kumejaa ili kusikiliza umbea. Tayari mambo yakaenea mtaa mzima, huku wengine wakisema na yao. Mbaba fulani hivi akisikika, vijana wahuni sana wamejaa hapa mtaani. Mwingine, tumechoka, juzi tu niliibiwa simu na pesa zangu. Baada ya msala kuisha na watu wakatawanyika, mama yangu akaingia ndani huku akianza kujisemea, huyu mtoto ananitafutia nini mimi? Jamani, Mungu wangu nisaidie kwa hili. Lawama za watu zisizoisha kila siku. Kwa upande wangu nilizurura huku nikitafuta mteja anayetaka simu. Nikafika katika duka la mshikaji wangu mmoja akijiita Salum, ni fundi simu hivi. Nilimpata akiwa amekaa nje na wengine, nikawasalimu. Salum, njoo nikupe mchongo rafiki yangu. Mimi nilimwambia hivyo. Salum kwa utani, mchongo gani Jumbe, hujaacha? Mimi, hasa nikiacha tutakula nini? Salum, ujue kesho una mtihani shule, usije niangushe tu. Mimi, kusoma ni kutoa ujinga, ila sio kusoma upate kazi. Tunajifichia kwenye misoto, halafu acha maneno mengi, tazama vifaa hivi. Nikamtolea simu nilizokuwa nazo muda huo, ila katika mazingira niliyopo hayakuwa salama sana. Yalibadilika ghafla kama upepo kwenda mashariki kubadili kaskazini. Katika mazungumzo kuendelea ghafla, nilifanya kusikia jina langu likiitwa nyuma. Ilisikika sauti ya mwanamke. Niligeuka faster I say, macho kwa macho nikakutana na mrembo Maimuna, pembeni akiwa na mwanaume mmoja mwenye kimo cha wastani. Mimi kabla ya kugeuka nikamwambia mshikaji wangu hapo dukani, subiri kwanza niwasikilize hawa, nitakuja tuongee biashara. Kisha ndipo nikageuka na kuanza kumfanyia utani Maimuna. Oh, mchumba wangu Maimuna. Maimuna mara akaropoka bila uoga.
Tafadhali na ukome kuniita hivyo, mimi sio mchumba wako wala mkeo. Kisha akaendelea akanishtakia kwa yule mwanaume aliyekuja naye. Kaka, huyu ndiye aliyeniibia simu yangu. Mimi nikamwambia, wewe dada, umepandwa wendo wazimu nini? Mimi nilikuibia simu wewe? Hebu jiangalie wewe. Yule mkaka akatamka kwa kujipatia nafasi, oya, tutolee simu tuachane kwa usalama, la sivyo utaona hii dunia chungu. Mimi nikamsogelea karibu zaidi, kisha nikamwambia kwa kujiamini, sikiliza, kama vipi, simu nishauza, fanya vile utakavyofanya, siogopi kivyovyote vile. Mazingira yalianza kujazana kwa watu taratibu, wengine wakiwa wamesimama kusubiri kitakachotokea na wengine kuendelea na shughuli zao. Maimuna akasikika kwa sauti yake, we mkaka, mbona jeuri eh? Mimi, alafu Maimuna, unaniletea watu gani hawa wa kukutetea au ndio mchumba wako nini? Alafu bro, usiniletee uhuni, nitakuchefua kwa dakika tu, tunachotaka ni simu. Yule mkaka akatamka hivyo. Mimi nikamwambia, nimeshakwambia simu nimeshauza, wewe fanya utakalo. Ghafla alirusha ngumi niliyokuwa nilishaiona kwa muda mrefu bila yeye kutambua. Nikaikwepa kwa sekunde bila kuchelewa. Kwa hiyo umekuja kivita sio ndugu? Mimi nikaongea kwa hasira zilizonifika kooni na kifuani. Kabla ya muda kukimbiza mshale wa sekunde, yule mkaka karusha tena ngumi mfululizo, moja ikanipata baada ya kuzubaa. Ilinikelisha ila nikaamua kusimama kwa nguvu zote. Atanipigaje mbele ya mchumba Maimuna, huyu boya tu. Watu walianza kujaa na kutazama, Maimuna akiwa analalamika huku akisema, jamani Faruki, tulia basi. Yule jamaa akiitwa Faruki akatamka, tulia nimuoneshe show, mchumba tu huyu. Da, ndio akanizidisha hasira baada ya kuniita mchumba. Nikamwambia mimi mchumba sio, haina noma. Sasa nataka tuoneshane nani ndio mchumba wa mwenzake. Kupigana ni maarifa sio nguvu. Jamaa alikuja mzima mzima na teke lake. Sikuzubaa tena, nikalikwepa kabla halijatua chini vyema. Nikampatia ngumi ya shavu iliyokuwa na uzani. Jamaa karamba sakafu chini na kuanza kutokwa na damu za mdomoni na puani. Kisha nikamwambia, kama unazijua na sisi tunazijua. Kwa upande mwingine, mama yangu alipata habari kuwa ninapigana huko mtaa mwingine. Mama bila kuchelewa alikuja haraka upesi na akafika moja kwa moja mpaka kwangu. Pale pale nilishtukia pigo moja mujarabu la mgongo. Kugeuka kumbe ni mama yangu. Akawa amejawa na jazba kuu surani. Nilikwambia nini wewe mtoto? Unakimbia nyumbani unakuja pigana huku. Watu, mama mkanye mwanao ni mwizi sana huyu. Akija 18 zetu tunamuua huyu. Mama yangu, nyo, mumuue, mnajua uchungu wa kuzaa nyie, twende nyumbani Jumbe. Mama alikuwa ananipenda sana, ila tabia zangu zilizidi kuwa mbaya. Hata baada ya kumaliza shule ya sekondari na kufanya mtihani wa taifa, huku mtaa mzima ukijua mimi muhuni tu. Kitendo kilichonifanya ni kwamba kazi hakuna, biashara nazo hakuna, maisha yalizidi kuwa magumu. Kuna wakati nilikuwa silali hata nyumbani na kesha kuibia watu pesa, sana sana kwa wanawake. Huu ulikuwa ni mtindo wangu na wenzangu. Watu wengi sana walikuja kumlalamikia mama yangu kwa vitu vyao. Kuna wakati mmoja nilimwona Maimuna anapita maeneo ya kwetu, mimi nikiwa nje nimejiketia zangu. Nilichoshangaa zaidi, ananipitaje kizembe hivyo hata salamu. Nikaamua kumfuata huku nikimuita, Maimuna, asalamu alaikum. Maimuna akaitikia kama hataki vile, walaikum salam. Mimi, subiri basi nikwambie kitu Maimuna. Maimuna, uniambie nini wewe? Nina haraka mie, nimetumwa. Mimi nikamwambia, hata sekunde tu haiwezi kukupunguzia mwendo. Maimuna akatamka, bwana niache, sikutaki, mwizi wewe, tena muhuni mkubwa hapa mtaani. Tukiwa tunatembea kwake yeye alizidisha mwendo kiasi cha kwamba makali yote yalinipungua hadi kukata tamaa. Nikaamua kuachana naye, kwani hatujaumbwa kulazimisha mtu kwa kitu. Ukilazimisha utajiumiza. Nikaamua kurudi taratibu. Wakati amepiga kona kwenye kichochoro kimoja hivi, nilisikia fujo za ghafla zikisema, mwizi, mwizi, jamani, simu yangu na pesa zangu. Mimi nikageuka fasta nikapiga mbio kushtukia jamaa washamchakanua Maimuna. Nikamtazama nikamwona analia huku akitamka, jamani, naomba msaada wako Jumbe, wameniibia simu na pesa nilizotumwa na mama. Nikafikiria zile jeuri zake, ila nikazipuuza tu, kwani nampenda sana huyo mrembo Maimuna. Natumai nikimsaidia ataweza kunisikiliza. Nikamwambia sasa nisubiri hapa. Nikaenda mpaka kwenye kilinge chetu, sikuona yeyote pale. Ghafla kulikuja wakaka wawili, ila niliwajua ni hawa waliomwibia Maimuna. Oa kamanda, inakuwaje? Wakanisalimia. Mimi nikawajibu freshi, kisha nikawaambia, halafu nauliza hivi, mshawahi kumwibia mke wa Mjeda? Wakatamka, unamaanisha nini mkuu? Nikasema, nipeni hiyo simu na pesa mliomuibia mchumba wangu kabla sijapanukisha hapa. Wakasema kwa kujitetea, hatujaibia mtu yeyote. Mimi, nyie acheni kujitoa ufahamu, leo nipo na mudi nzuri tu. Kwa hiyo msitake niamshe popo hapa. Pale pale nikatoa panga kubwa ambalo nilikuwa nalo ndani ya nguo yangu. Kisha nikawaambia kwa vitisho vikubwa kiasi cha kwamba wakahofia, mtatoa au hamtoi kabla sijadondosha shingo zenu chini. Wakatoa simu na pesa kama zilivyokuwa, kisha wakanikabidhi huku akisema, ila sio poa, tulikuwa tushadukua mtaji. Mimi, mtaji fanyeni, ila sio kwa mchumba Maimuna. Mimi ndiye muhuni wa kitaa, hamwezi nizingua. Nikarudi zangu mpaka kwa Maimuna nilipomwacha. Ukali wote ukaniisha mbele yake. Nikamgusa bega baada ya kumwona ameinamisha kichwa chini. Maimuna, oh, vipi imekuwaje? Mimi, imekuwaje kitu gani? Pokea bidhaa zako. Maimuna, asante sana Jumbe. Mimi nikamwambia, ila Maimuna, kwa nini unanikataa hivyo? Maimuna, hapana, naogopa sana kuwa na wewe. Mimi, unaogopa kitu gani? Wewe hufurahii kuwa na mtu shujaa. Sogea basi Maimuna karibu yangu. Maimuna akaonyesha kukataa kataa, ila mwisho aliingia katika mikono yangu, mikono salama salmini, baada ya kumvuta kama kamba iliyodondoshwa kisimani. Maimuna akazidi kuongea, ila mimi naogopa, mama yangu mkali sana. Mimi nikamwambia, unaogopa ukali tu? Hata simba huwa mkali, ila akatulizwa tu na Mmasai. Maimuna, kweli, basi niache niendelee na safari. Mimi, twende wote basi mpenzi. Maimuna, sawa, twende wote. Maimuna alikubali, na mimi kwa uhuni nilionao na nimeupoa mtoto mkali wa kitaa, sio kitu rahisi. Uwe muhuni kisha unapiga saundi za kishua, wakati sinaga swaga kabisa katika upande wa kuvaa. Nilihisi furaha na faraja moyoni mwangu katika tembea yetu yote mimi na Maimuna. Hatimaye tukapanda daladala kuelekea sehemu inaitwa Marikiti, Mombasa. Sehemu hii ni kama Kariakoo, Dar es Salaam, mji uliojaa watu tofauti tofauti. Ukijichanganya unakutana na wahuni wanakuibia. Najua unatamani kuendelea kusikiliza simulizi hii. Kwa leo tuishie hapa. Tutakuja kuendelea sehemu inayofuata kwa siku nyingine. Nikusihi tu kwamba usisahau kusubscribe channel yako ili kuendelea kupata simulizi na hadithi kadha wa kadha.